Nyakati hizi, katika karne hizi, habari zimekuwa ni adimu sana. Habari nyingi za Mungu zimekuwa ni fake, kwamba kumekuwa na mwinuko wa manabii wengi wa uongo, mitume wa uongo, watu wanafanya kazi kwa ajili ya maslahi yao.
Nipe mic au?
Lakini nyakati hizi tunajaribu kuihubiri ile kweli ambayo imepuuzwa na wengi, ile kweli ambayo wengi wamejaribu kuiacha na kuipotosha. Tunajua kwamba sasa hivi ukweli umepuuzwa na uongo umechukua nafasi, kama tu zile ibada za mitume na manabii zinavyofanyika, kwamba yani ibada sasa hivi kumekuwa na mlipuko wa ibada za mafuta sana, ibada za kitambaa, ibada za miujiza maajabu, na kwamba hizi ibada za uongo zimechukua nafasi za ibada za utukufu. Sasa hivi ukiangalia hata tu ile miondoko ya watu kanisani, namna ya kuvaa mavazi ya kwamba zimetoa watu katika utukufu wa Mungu. Hata tu ile watu wanapoimba, hata wasanii wanapoimba nyimbo zao tofauti kabisa, yani wasanii wa gospel, wasanii wa nyimbo za Injili, wale na kwamba hawa hatuwaiti wasanii, tunawaita waimbaji. Hao waimbaji wa nyimbo wanapojaribu kuimba hizi nyimbo za Injili hivi ni tofauti kabisa. Wachungaji wenyewe wanapohubiri ni tofauti kabisa, na kwamba yani ule uwepo wa Roho Mtakatifu haupo tena kama ilivyokuwa zamani. Basi kabla tujaenda kwenye mada kuu ya somo la leo, basi ningeomba tufunike macho tuweze kuomba kwa pamoja ili kipindi chetu kipate kibali na neema mbele za Mungu. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu, tunakupenda na kushukuru kwa ajili ya kibali chako, kwa ajili ya mamlaka yako, kwa ajili ya neema zako na rehema zako tulizotujalia kwa siku ya leo. Baba, tunatazama kipindi hiki ambacho tunaenda kukianzisha mahali hapa hivi. Tunakaribisha uwepo wako. Nitumie kama chombo mimi na msikilizaji wangu ili tuweze kuelewana, ukafundishe wewe Baba. Najua kwa utukufu wako tutaelewana, ujumbe utafika katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ujumbe wangu wa leo unasema kwamba ni namna gani tuitoe miili yetu kwa ajili ya Mungu. Ni namna gani tuitoe miili yetu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mwili wako ni hekalu la Mungu. Hivyo unapaswa kuutumia mwili wako kwa ajili ya manufaa ya Mungu, kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya faida ya Mungu. Ndio inavyotakiwa kufanya, kwa sababu huu mwili unaoona huu ni hekalu la Mungu. Yaani hekalu la kwanza, nyumba ya kwanza ya Mungu ni mwili wako, ni moyo wako, ni roho yako. Hivyo unatakiwa mwili wako utumie kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Usitumie mwili wako kwa ajili ya mambo mengine ambayo unajua wewe. Kama kweli umedhamiria siku moja kumuona Mungu, kama kweli na wewe umeunga tela, umeunga msafara safari ya mbinguni, tumia mwili wako kwa utukufu wa Mungu. Siku hizi tunaona kumeibuka mitume na manabii, wachungaji na wainjilisti ambao ni wa uongo, ambao wameinuliwa kutoka kuzimu. Wanaambia watu madhabahuni wacheze. Unakuta wengine wakicheza midundiko, wengine wakicheza singeli, makilikili, yaani tu staili za ajabu ajabu, wengine hadi wanacheza staili za mayele kanisani, wanakwaya. Unaona sasa namna gani yani ule roho, uwepo wa Roho Mtakatifu tunavyopuzwa, tunavyouondoa, yani tumeshaanza kuhamia upande wa pili, tumeshaanza kuact kama watu wa duniani. Unaona sasa tunaona kabisa kwamba Mungu namna gani watu wako madhabahuni wanajiita watu wa Mungu, watu wa rohoni, lakini wanamtukana Mungu wao aliyewaumba. Wanaita yani ibada, yani wanakopi ya kupesa vitu vya duniani tunavileta kanisani. Yaani ni ajabu sana mtu wa Mungu unachota cha duniani unakileta madhabahuni, lakini wenzetu wakivipia vya kanisani ulipeleka huko kwenda kuvitumia. Mchungaji, mwinjilisti, una akili timamu, una kundi kubwa la watu wanaokuangalia, unaoliongoza, unawaambia cheza midundiko, watu wengine wanakatika kabisa. Anakuambia mchungaji anasema kata mauno hayo hivi, usiumbanie Mungu, mchezee, kata kama matikiti yako yanaweza kuruka, yarushe. Hizo ndo, huo ndo uwepo wa Roho Mtakatifu madhabahuni. Kitu ambacho shetani sasa hivi ameamua kukifanya na kinachoendelea makanisani, ameamua kupiga wachungaji, kupiga manabii, kupiga wainjilisti, na kwamba anajua akishawapiga hao, wale wanaowaongoza watatawanyika, watafuata. Kwa mujibu wa kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 31, anasema hivi, Yesu aliwaambia mitume wake. Kwa mujibu wa Mathayo 26 mstari wa 31, Mathayo 26 mstari wa 31, Mathayo 26 mstari wa 31, anasema nao walipokwisha kuimba wakatoka nje kwenda mlima wa Mizeituni. Ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, Nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika. Ni kweli kabisa, mchungaji pale anapopigwa, maana kwamba wale kondoo wanakuwa na mtu wa kuwaongoza, ndipo wale wengine watawanyika. Nieleweke tu kwamba tunao makundi matatu kanisani. Kundi la kwanza ni wachungaji, ni kwamba ni wahubiri, wachungaji, wainjilisti, walimu, mitume na manabii. Kundi la pili waimbaji, wanakwaya, na kundi la tatu ni waumini, wengine napenda kuita washirika. Haya makundi matatu na kuhakikishia kabisa yana 100% kufika mbinguni, lakini haya makundi matatu yana 100% kuingia jehanamu na kudondoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwamba hii ni 50 kwa 50, inategemeana. Unaona, kuna wengine wanatimiza wajibu wao, wanafanya kama inavyotakiwa, kama inavyopaswa, lakini kuna wengine wanaenda against it inavyotakiwa. Nisikiza vizuri utanielewa. Kumaanisha nini? Namaanisha hivi, unaona kuna wachungaji ambao sasa hivi wameshaibuka kutoka kuzimu, wanatumika na roho nyingine kwa vazi lile la uchungaji, lakini kinachokifundisha tofauti na maagizo ya Mungu. Wanatumia vazi la uchungaji, mamlaka ya kichungaji, maandiko ya Mungu, Biblia, lakini wanachokifanya madhabahuni ni tofauti na ule ambapo uwepo wa Mungu. Hii inapelekea kondoo wengine ambao ni wavivu wa kusoma neno, ni wavivu wa kusoma Biblia, wanafuata yale ambayo wachungaji wanayafundisha. Unaona, wanafuata yale ambayo wachungaji wanafanya. Yaani hawakai kusoma na kuchunguza maandiko yanasemaje, wenyewe wanafuata kile ambacho mchungaji amesema, kile ambacho mchungaji anakifanya. Kumbuka, mchungaji wako anaweza kutumiwa na shetani akupotosha wewe na akupoteza. Kumbuka, shetani ana umri mrefu kuliko hata mchungaji wako wewe. Sasa shetani anachokifanya, anampiga mchungaji wako. Akishampiga, akishamdondosha, unaona kwamba kundi linalokufuata hapo hivi, unaona kwamba mwimbaji na muumini au mshirika wako chini ya mchungaji, wako chini ya nabii, wako chini ya askofu, wako chini ya mtume. Unaona kwamba wale wote wanachungwa, mwimbaji na muumini au mshirika wanaongozwa na yule mchungaji. Endapo mchungaji akishadondoshwa na shetani, hao wengine ni kufuata. Nashangaa hata mwimbaji anatunga wimbo, anatumia muziki wa singeli, anatumia makilikili, anatumia hip hop, mchungaji haongei neno, hamkanyi, hamuonyi kwamba mbona unatuimbia wimbo huu ambao unatoa utukufu. Ndipo sikwambia kwamba mchungaji atapigwa, kondoo watatawanyika. Sasa hivi ushajigawa. Kuna wengine atakwambia kwamba mimi ni muumini wa Mwamposa, mimi ni muumini wa nani, mimi ni muumini wa nani. Na kwamba kile Yesu ambacho akisema kwamba kuna nyakati zitafika watu watakuwa wanasema Yesu yuko huku, Yesu yuko huku, Yesu yuko huku, Yesu huku, na msimuone. Sisi watu kumekuwa ni vurugu, ni vurugu, imani imevamiwa. Imani imevamiwa. Lakini mimi nawaambieni sasa, mimi nawaambieni Yeremia 23 alisema, Yeremia 23 alisema na kwamba hili ni onyo kwa wachungaji. Hili ni onyo kwa wachungaji. Yeremia 23 mstari wa kwanza. Onyo lilitolewa akasema, ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya, asema Bwana. Ole wao. Maana kwamba tayari kuna ole ambao ushatolewa kwa watumishi wa Mungu. Wewe mchungaji, wewe mwimbaji, tayari kuna ole. Maana kwamba ninyi ndo mna asilimia nyingi za kumwangusha mshirika, mna asilimia nyingi za kumwangusha muumini, kwa sababu unapoimba unahubiri. Sasa tunategemea kwamba kile unachokiimba, muziki unaopiga, maneno yanayotoka kinywani mwako yanaenda kuingia kwenye ubongo wa muumini kusikiliza pale. Kuna mambo mawili, kumjenga au kumbomoa. Unaona? Sasa kama utamjenga utakuwa umemvuta upande wa Mungu, ila kama utambomoa tayari ushamtawanya. Kumbukeni, nishawaambia hapo mwanzoni, mnachokifanya kiwe kinaleta utukufu kwa Mungu, kinaleta sifa kwa Mungu, na sio kumtukana Mungu au kumdhalilisha Mungu. Ndio maana kuna ole ukawekwa, ukasema ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za maisha yangu na kuwatawanya, asema Bwana. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi juu ya wachungaji wanaowalisha watu wangu, mmetawanya kundi langu na kuwafukuza, wala mkwenda kuwatazama. Angalieni, nitawalipiza uovu wa matendo yenu, asema Bwana. Nami nitakusanya mabaki ya kundi langu katika nchi zile zote nilizowafukuza, nami nitawaleta tena mazizini mwao, nao watazaa na kuongezeka. I say, Wewe unaita mchungaji, naye simama madhabahuni. Jua una dhamana kubwa ya kuongoza kundi kubwa la watu. Jichunguze. Jichunguze moyo wako, jichunguze nafsini mwako, chunguza maisha yako. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo basi, wewe mhubiri na mwimbaji, jua una dhamana kubwa sana, kuna kundi kubwa sana linalokutegemea, linalokuangalia. Kwa hiyo tunachokifanya, angalia unafanya kwa utukufu wa nani. Jichunguze, angalia maisha yako, mienendo yako, tabia zako, kuongea kwako, kuvaa kwako. Ujue kuna watu ambao wanakuangalia. Unaweza ukawadondosha au ukawajenga. Toeni miili kama dhabihu iliyo ya kweli. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili anasema hivi: basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Itoeni miili yenu. Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Ndio unapoambiwa. Lakini sasa hivi ukiangalia, ndugu yangu, fuatilia nyimbo za watu zinazoimbwa, fuatilia nyimbo za gospel. Tena kuimba, oh, niko na ubaya Bwana. Mstari gani? Niko na ubaya. Anamaanisha nini? Watu wanacheza makilikili, madhabahuni. Watu wanacheza madhabahuni hivi kweli? Wanakata vile midundiko, watu wanakata midundiko kabisa, yani wako serious, wamefunga hadi tenge hivi kiunoni. Anakuambia katika katika kama watu wa singeli. Anakuambia oh, Yesu anaweza, Yesu anaweza, yani za ajabu ajabu. Hapo hapo eti inasema kwamba nilikuwa namwimbia Bwana. Nasikilizia Daudi alicheza. Ndio, Daudi alicheza, alimwimbia Bwana akacheza, lakini hakucheza kama wenyewe mnavyocheza. Alicheza kwa utukufu wa Mungu, sio kama nyinyi mnavyocheza. Huo ni wokovu bandia. Kana kwamba hapa tuchunguzeni, imani imevamiwa, dini imevamiwa, madhabahu yamevamiwa, ukweli umepuuzwa na uongo umechukua nafasi. Ibada za utukufu siku hizi hazifanyiki, na kwamba sasa hivi ibada zinazofanyika ni za kumwimbia shetani. Makanisa mengi wanamwimbia shetani, hawamwimbii Mungu kama mnavyodhani, ila wanatumia mwamvuli wa Mungu, maandiko ya Mungu. Wamejificha nyuma ya pazia, lakini anayeabudiwa hapo sio Mungu. Paulo anasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17:23, anasema naliona madhabahu mtakatifu wa Mungu asiyejulikana. Kuna roho ambazo zimeingia kanisani, kuna roho nyingine. Ndugu yangu, wewe pale unapoabudu, chunguza ni mienendo gani zinazoendelea pale hivi. Ukiona kukufai, kimbia haraka. Nikutakie neema, nikutakie baraka.